1 hadi 12 sura ikiwa ni ya 4.
And also read 2 John
Pia usome katika Yohana wa pili sura ikiwa ni ya 5 sehemu yote.
chapter 5, the whole of it. But the question is, how can we express such love to one another?
Lakini swali ni kwamba je, unaweza kuwasilisha upendo huu namna gani kati yetu?
How we show our love for one another?
Jinsi tunavyoonyesha upendo baina yetu.
How can you show love to one another?
Unaweza aje kuonyesha upendo baina yetu?
Number one, we are to receive one another.
Jambo la kwanza, tunafaa kupokeana sisi sote.
We are not supposed to show partiality or segregation.
Hatufai kuonyesha kule kutenga ama kukaa mbali.
We need to receive one another with love,
Unafaa kumpokea mwenzako katika upendo, ukiwa na moyo ambao ni wa ndani na moyo wenye furaha, moyo ambao umeshangilia.
with sincere heart, with a happy heart, a joyful heart. We need to receive one another.
Unafaa kumpokea mwenzako.
In Romans 5, I mean 15, not 5.
Katika Waroma 5, katika Waroma 15, Waroma 15 kifungu ni cha 7.
Romans 15, verse 7. Therefore, receive one another, just as Christ also received us, to the glory of God.
Basi karibishaneni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama naye Kristo alivyotukaribisheni.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Just as Christ received you,
Jinsi tu ambavyo Kristo alivyokupokea wewe,
so you are to receive your friend or receive one another.
hivyo hivyo unafaa kupokea rafiki yako ama mnafaa kupokeana ninyi kwa ninyi.
Jesus came and received us when we were still sinners.
Yesu alikuja na akatupokea sisi wakati tulikuwa tungali wenye dhambi,
When we still had our dirts on the bodies,
wakati tulikuwa tungali na ule uchafu katika miili yetu,
the dirts in the heart.
ule uchafu katika moyo.
But Jesus came and received us in the kingdom of God, in the glory of the Father.
Lakini Mungu alikuja na akatupokea sisi katika utukufu wa Baba yake, katika ufalme wa Baba yake, kwenye utukufu wa Baba yake.
Now, even us, we have to receive one another with sincere hearts.
Pia sisi tunafaa kukaribishana katika moyo ambao ni mnyenyekevu.
Number two, we are to edify one another.
Jambo la pili, tunafaa kuwakuza wengine.
We are not supposed to edify our own selves,
Hatufai kukuza nafsi zetu sisi wenyewe,
but we are to edify one another.
lakini tunapaswa kuwakuza wenzetu pia.
We are to act things that edifies people.
Inafaa tukatende mambo ambayo ni ya kuwakuza watu.
Things that makes others to grow.
Watu kufanya vitu ambavyo vitawafanya watu wengine kukua.
Not to do things that can break other people's hearts.
Si kufanya mambo ambayo itavunja mioyo ya watu wengine, lakini unafaa kufanya vitu ambavyo vitawakuza wengine.
But we need to do things that can edify one another. Romans 14,
Waroma 14 kifungu cha 19.
verse 19. The Bible says, I know and am convinced by the Lord just Jesus that there is nothing unclean of itself.
Biblia inasema, kwa hiyo tuyazingatie daima mambo yenye kuleta amani na yanayotusaidia kujengana.
But to him who considers anything to be unclean to him, verse 19.
Kifungu cha 19.
Yes. Can you read?
Therefore, let us pursue the things which make for peace and the things by which one may edify another.
Yes.
Biblia inasema kwa hiyo tuyazingatie daima mambo yenye kuleta amani na ya kutusaidia kujengana.
Thank you. Yeah, therefore let us pursue the things which make for peace and the things by which one may be edified.
Tukaweze kuzingatia mambo yatakayoleta amani na kujengana.
The thing that can edify people.
Vitu ambavyo vinaweza kuwafanya wengine wakaweza kukua.
You know that you can do something and people say, hey, we thought he's mature. Kumbe he's young.
Unaweza kufanya vitu ambavyo watu wakaweza kutumai kwamba wanafikiria kwamba ulikuwa mkomavu, kumbe wewe ni mchanga.
We thought he understands. Kumbe he's like this.
Tulidhani kwamba ni mwenye kuelewa, kwa hivyo yeye ni namna hii.
Just because of what you do.
Ni kwa sababu tu ya kile ambacho utatenda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Just for example, I'm sorry to use this as an example.
Kwa mfano tu, niwe radhi kutumia hii kama mfano.
There is those who are always on Facebook, there is a brother who posted a man with mucus.
Kuna mtu ambaye aliweza kuweka kwenye ule ukurasa akiwa na kamasi.
And he mucus is full of the mdomo yote, alafu anasema karibu kwa porridge. Now, tell me, how will people take you even when you seem to be mature?
Nieleze ni jinsi gani watu wataweza kukuona hata kama wewe ni mkomavu.
So you need to do things that can edify even younger kids.
Unafaa kufanya vitu ambavyo vitawakuza hata wale watoto wachanga.
Even when a kid sees, says, yeah, I need to do like this.
Hata mtoto akiangalia anasema kwamba ninafaa kufanya hivi.
So we need to edify one another.
Tunafaa kujengana baina yetu.
Love leads us to edify one another.
Upendo unatuelekeza sisi kuwakuza wengine.
Number three, we are to serve one another.
Jambo la tatu, tunafaa kutumika baina yetu.
We are servants, not we are servants, not bosses.
Sisi ni watumishi, si mabosi.
If you are a boss, then you are not edifying people. You
Kama wewe ni bosi, basi hauwezi kuwakuza wengine.
are not loving one another.
Hauwezi kuwa na upendo baina yako.
Let us read this scripture, then I'll tell you something.
Wacha tusome sehemu hii ya maandiko kisha nitakwambia kitu.
Galatians chapter number 5.
Wagalatia sura ikiwa ni ya 5.
Chapter number 5,
Sura ikiwa ni ya 5 kifungu cha 13.
verse 13. The Bible says, for you brethren have been called to liberty.
Biblia inasema, kwa sababu nyinyi ndugu mmeweza kuitwa kwa sababu ya uhuru,
Only to do not use liberty as an opportunity for the flesh,
si kwamba mkaweze kutumia uhuru kwa sababu ifananishwe na ule mwili,
but through love serve one another.
lakini kupitia upendo mkaweze kutumikiana.
We are called to liberty,
Tumeitwa kwa sababu ya uhuru,
but we are not supposed to use that liberty as an opportunity to one another.
lakini hatufai kutumia ule uhuru kama nafasi baina ya wengine.
But that liberty, you should use that liberty to serve one another.
Lakini nafaa ukautumia ule uhuru kuwatumikia wengine.
One day Jesus washed the feet of the disciples
Siku moja Yesu akaweza kuosha miguu ya wanafunzi wake kama ishara ya ule utumishi wake.
as a sign of a servant. He said, I came to serve, not to be served.
Akasema kwamba nilikuja kutumika, si kwamba wakaweze kunitumikia.
They asked him, who is the greatest in the kingdom?
Wakamuuliza ni nani aliye mkuu katika ufalme?
And he said, the greatest in the kingdom is a servant of another.
Akasema kwamba yule ambaye ni mkubwa katika ufalme ni yule mwenye kutumika kwa ajili ya wenzake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If you serve your friend,
Kama utatumika kwa ajili ya ndugu yako, na basi unampenda.
then you love him. If you want him to serve you,
Kama unataka yeye akakutumikie wewe,
then you don't love him.
basi hauwezi kuwa mwenye upendo kwake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are to serve one another.
Tunafaa kutumika tu baina yetu wenyewe.
That's how we can show love to one another.
Ni hivyo ndivyo utakavyoweza kuonesha upendo kati yako na wenzako.
Because if you don't serve me,
Kwa sababu kama hautanitumikia mimi, sitajua kwamba unanipenda.
I will not know that you love me. If I don't serve you, you cannot know that I love you.
Kama sitakutumikia, hautajua kwamba ninakupenda wewe.
We need to serve one another.
Tunafaa kutumika baina yetu.
Number 4, we are to bear one another's burden.
Jambo la nne, tunafaa kubeba mizigo ya wenzetu.
If you love your friend,
Kama unampenda rafiki yako,
you carry the burden together.